We wait for a long time to finish the league, 38 days. And for me, to be professional and the big performance, you have to continue. But arrive. And for our team, Azam Club, we prepare very, very good, like we have prepared before, because now we give more time for the players to be ready, because you know we have in the year every time some players who was injured and we miss them. Example, Bajana, we miss him of year because when he go in national team, he come injured. When also Adolf, he was injured. Some players were injured, and sometimes we give also the chance for the young players from academy. And of this occasion, we make congratulations for our under 20 team. He is a champion in Tanzania 2024-2025, and we have 8 players from academy now in the first team. So we prepare with the 35 players now. Huh? But we have a good atmosphere, good spirit, and the players work very, very, very hard. And we must to continue what we are doing all the years and to win, because this is the last game in Chamazi against Tabora. We know Tabora, his team have good, good players. When you see the training, when you see the we have playing friendly games against JKT, good, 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 good game, and the players good performance. If you see now, we are the best team in Tanzania now who play good football. Best wing, best fullbacks in national team now is Lusajo and Msindo Pasco, and we have Faisal. We have Faisal also, and we have also our players for young for national team. With Azam, we have our target to be qualified for the Confederation. Huh? Now we are qualified, but we must to be third, and we must to stay in our position. Our destiny is our hand. If we win this game, we are third. The best thing now in the modern football, not to have stars, to have team. Our star is our team. When we play very good, I don't tell you we play tiki-taka or we play good. One touch, two touch, and they enjoy. That we do in the training, huh? Bajana, that we do. We do this. Now, I tell you before, because to build big team, you need time.
Na sisi kama wachezaji tuko tayari kwa mchezo huu kwa sababu tumesubiri kwa muda mrefu, kwa sababu sio rahisi kukaa siku 38 bila kucheza kama sio wachezaji. Inatu affect, but tuko tayari kwa mchezo huu na tuko tayari kutoa kila kitu kuhakikisha tunapata matokeo.
Swali kwa mchezaji kwenye.
Siwezi kusema tumefanya vibaya sana au tumefanya vizuri sana. Tupo katikati ambapo pia hatujafikia malengo yetu mengi tuliojiwekea katika msimu, so nafikiri haukuwa msimu mzuri kwetu, na sisi kama wachezaji tunajutia hilo na tuko tayari kulipa kwa msimu unaofuata. Na sisi kama wachezaji tuko tayari kuhakikisha msimu unaofuata tunafanya vizuri zaidi. Mechi yote ya ligi ni ngumu, mechi yote ya ligi kwa sababu kila mtu amejiandaa na huwezi jua amejiandaje na atakujaje, kwa hiyo tutampokea mtu kadiri anavyokuja. Na sisi kama wachezaji tuko tayari kumface mtu yote na itakuwa ni mechi ngumu, ni mechi ya ushindani. Maumivu kwa sababu mimi pia sipendi kuzungumzia nafasi ya tatu, ningependa kuzungumzia unaruhusa kama uko nafasi ya pili au kwanza. So kwa sisi kama wachezaji inatuumiza na hatuna cha kufanya kwa sababu ndio msimu unaenda kuisha, tayari tushapoteza. Kwa tuna kila nafasi ya kuhakikisha msimu unaofuata tuna hichi kilichotokea msimu huu hakijirudii. So sisi kama wachezaji tumezungumza na kuona hii ni aibu kuona kama sisi mpaka sasa tunazungumzia nafasi ya tatu, nafasi ya nne, sio kitu kizuri pia kwa timu kama Azam FC. Amini kisasi ni haki. So sisi kama wachezaji tumeambizana kwamba kilichotokea kilituumiza, kiturudisha nyuma kwa step kadhaa. So tunapaswa kulipa kwa sababu tuko nyumbani na pia ni mechi ya mwisho nyumbani, so mashabiki wanapaswa kuja kuenjoy mpira. Mimi nawakaribisha mashabiki waje nyumbani kushuhudia timu yao kucheza mchezo wa mwisho kwa msimu huu nyumbani. Kwa waje washirikiane na sisi na imani tutapata matokeo mazuri pia kesho.